Kuhusiana na mwanamuziki wa Bongo Flava na pia aliyekuwa mbunge wa Mikumi Profesa J Joseph Haule. Nimepata nafasi pia kuzungumza na Nabii Mashimo kwa upande wake yeye, kitu gani kimemgusa sasa mpaka akaamua leo kumpigia maombi Profesa J, mtumishi wa Bwana?
Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii kwenye nchi hii, na kwa sababu hiyo Profesa J ni wa kwangu. Mtanzania yeyote na mgeni, awe mzungu, Mwarabu, awemo Tanzania, mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa nchi hii. Nimepata vizuri? Ninachunga watu wote hadi kiongozi wa kwanza serikali mpaka wa mwisho. Mimi ni mchungaji kwa ajili yao, na kwa sababu hiyo Profesa J namtambua kuwa ni mtumishi wa Mungu, na ndiye watu ambao Mungu aliwatumia kuleta ajira kwa Watanzania mbalimbali, kwa vijana wengine, kwa habari ya muziki, sababu wengi hawakuamini. Na mimi nampenda sana Profesa J, na mara nyingi namwombea, na mimi ndo mwombaji wa kwanza wa kumwombea nani? Mimi na kanisa tulipiga magoti tukamwombea, ijapokuwa nchi yetu hii ina watu wengi ambao wana akili ambazo hazieleweki. Mmepata vizuri? Unajua mimi ndo niliwaambia Tanzania viongozi wa dini wamwombee. Sema tu kuna baadhi ya viongozi wa dini ambao ni wanafiki. Wanasubiri mpaka kuna jambo amefanya rais nao ndo anainuka sasa ili kuunga nini maono ya mheshimiwa rais. Haleluya! Ni watu ambao ni shida. Wanatakiwa Tanzania tuone matabaka. Mara mimi watu wote ni wa kwangu. Mwana Chadema, CCM, Kafu, wote, yeyote akinialika kuomba naomba, na yeyote namuombea. Na leo tuna maombi ya mfungo ya kuomba kwa habari ya Mheshimiwa Mbowe, hukumu ya kesho, maamuzi madogo ya hukumu ya kesho yaje na ushindi kwa ajili yake.
Imekuwa ni wakati ambao maneno mengi mitandaoni yanazuka kwa sasa hivi, watu wengine wakiposti kwenye peji zao tofauti tofauti za Instagram, za YouTube, wakisema labda hali ni mbaya, wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema mzee baba tayari hali amesha nani
Kwa maono na unabii nilio nao mimi, kuna mheshimiwa yuko pale ambaye anaitwa Mheshimiwa Deodatus Lowassa, naye ni mgonjwa. Nimeomba siku tatu kwa ajili yake, nikaja kuomba tena kwa namna nyingine kwa ajili yake Profesa J. Kanisa limeomba. Wakati naomba kati wawili pale, nikaona mmoja anainuka, mmoja analala, mmoja anakufa kabisa.
katika hao wawili.
Hao wawili. Si unajua watu wana mioyo miepesi sana, ukimtaja wataanza kuomboleza, lakini mmoja wao, ila ni mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo katika hao mmoja wapo wameonyeshwa ni kijana au ni mzee,
Wajua tu mmoja pale hainuki, yaani mmoja atatoka kwenye mlango wa hospitali na baada ya wiki moja atafanyaje? Atafariki dunia.
lakini bado hajajulikana ni nani.
Au sasa unajua hatutaki kuwatia hofu ndugu jamaa na marafiki. Kati ya Mheshimiwa Lowassa, Mheshimiwa Profesa J, lakini mimi maombi yangu nimeomba uzima, nimeomba uponyaji, nimeomba ukombozi, nimeomba neema ili Mungu awarehemu. Ndio maana tumemwambia pia hapo Mheshimiwa Profesa J, tumefuta yale matamko waliokuwa wametamkiwa ya kifo. Watu wamemvisha vazi la mauti, tumelivua. Bado ana nafasi ya kuishi.
Jana na leo imekuwa ni siku ambazo watu wanaposti clip mbalimbali ambazo Profesa J alikuwa akiimba hapo zamani, lakini pia wanaposti sana picha zake. Wapo watu ambao wanasema kwamba pengine tayari ameshapoteza maisha na ndio maana kwa hivyo, lakini labda familia inaweka siri ili mradi kupusha ile taharuki mitandaoni.
Mimi sina la kucomment hapo, ila kwa habari ya unabii nimemwona mmoja anainuka, mmoja anakufa. Umeelewa? Mmoja anainuka, mmoja anakufa. Katika wana wa sasa tawili yako pale walioko pale Muhimbili, ya mmoja anainuka, mmoja analala.
Kwa hiyo kama wachungaji sasa mna nani vipi zaidi kuhakikisha?
Na bahati nzuri mbeba maono wa jambo hili mara ya kwanza kabisa alikuwa ni mke wangu. Mke wangu alimuona mmoja amekufa, mmoja ameinuka, ametoka kwenye milango ya Muhimbili, lakini mmoja anatoka na jeneza. Mke wangu alikuwa ni mtu wa kwanza kuona maono hayo. Lakini mke akaja kuona na wengine na hivyo.
ndani ya kanisa.
Unahisi kwa nini Mheshimiwa Lowassa haivumi sana mitandaoni lakini ni Professor J sana?
Narudia tena, mimi nimeomba kwa ajili yao uzima na uponyaji. Tumefuta yale matamko yaliyotamkiwa ya mauti. Tumefuta maneno waliokusudiwa waliopakwa. Tumeyaondosha kwa jina la nani? La Kristo.
Bwana mtumishi wa Bwana, shukrani sana kwa maneno yako, lakini labda kuna neno gani ambalo unataka uambie sasa familia ya hao ambao wanauguza watu wao, ndugu zao?
Mimi naomba niwaambie kwamba tumeona watu wamechanga michango mingi. Narudia kauli yangu ya mara ya kwanza. Ndugu yangu Malisa amechangisha mpaka shilingi milioni 21, sio 22. Wengine wamechanga mbalimbali kwa ajili ya matibabu nani ya Professor J. Na soma familia haina uwezo wa kumuuguza. Soma nini? Soma nini? Haina uwezo wa kumuuguza, hapana. Wana uwezo wa kumuuguza, ila ni mahaba na upendo wa Watanzania kwa Professor J. Na zaidi ya yote ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Amechukua jukumu la kulipa gharama za matibabu nani ya Professor J. Kwa hiyo na sisi watumishi wa Mungu tumekuja leo ili kufuta matamko ya mauti yaliyotamkiwa, ili Mungu aweke uzima. Mungu kama sio mapenzi ya Mungu hawezi kufa. Kama ni mapenzi ya Mungu siwezi kuzuia. Na kama ni mapenzi ya Mungu bado Mungu ana uwezo wa kumpa nafasi nyingine ya kuishi. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, msinyoshe mkono na kuwaza mabaya juu ya mtumishi wa Mungu Professor J. Yeah.
Asante sana mtumishi.
Barikiwe sana.
Bwana ni nabii.
Ila tu kwamba nilisema kwamba wana mali nyingi, wasiweke sana hela mbele, kwa sababu ana fedha yote anawezekana. Biblia imeandikwa hivi, uzima wa mtu haumo ndani ya mali za wingi wa mali. Kwa maombi ni silaha. Nilitamani sana niwe muombezi wa ile familia, lakini wameona kwamba sina kibali, wameona kwamba sistahili labda. Ndio maana hata kwenye ile kusanyiko kongamano la maombi pale leaders hawakuona sababu ya mfanye kuwa muombaji. Na nilikuwa ni mtu ambaye nilibeba maono na nikahimiza maombi. Mimi ndo mtu wa kwanza, hakuna mtu mwingine. Mtu wa kwanza kumwombea Professor J pamoja na Mheshimiwa Edward Lowassa. Hakuna mtu mwingine. Mimi ndo mtu wa kwanza. Maana Mungu alisema na mimi siku ya kwanza tu. Sababu kabla Professor J hajaumwa wiki mbili kabla mimi niongee kwa njia ya simu. Yeah. Kwa hiyo Yesu anaweza yote.
Bwana mtumishi wa Bwana, asante sana. Nilikuwa nikizungumza naye mtumishi wa Bwana Komando Mashimo. Kwa vitu ambavyo umeongea unaweza ukaacha comment yako hapo kwa update zaidi. Shukrani.
Ya Professor J.
Yule ni mtumishi wa Mungu.
Yule ni mtumishi yule.
Mtumishi wa Mungu.
Nyamu mjui tena, mjui tu. Bado majira ya kufa, bado. Bado majira ya kufa.
Yes.
Hawezi Professor J akafa kwa maneno ya watu. Hawezi akafa kwa sababu tu kuna mtu amesema afe. Who are you? Yuko Mungu anayeishi. Pamoja kwamba wana ndugu na jamii nyingine, sisi kumwambia Professor J hatujaanza leo. Toka siku ya kwanza tumepia miketi, tumeomba na watumishi wa Mungu.
Yeah, umeomba.
Lakini tumedharaulika pia. Wakaenda kwa kongamano kumwombea, sisi tukatupa pembeni. Na mimi ndo nilitoa mawazo kwa watumishi wa Mungu na watu mbalimbali wamwombee nani? Professor J. Lakini ile familia ikatusahau, wote kutukimbia kama tuna maana yoyote. Tukasema ina shida, sitakomaa na Mungu kwa ajili yake. Watumishi wa Mungu, Professor J ni mtumishi wa Mungu, ni mbunge mstaafu wa jimbo la Mikumi Morogoro. Ni mtu ambaye hana makuu kwenye jamii, hata kama habebi Biblia, hata kama sio mlokole, huyo ni mtumishi wa Mungu. Nani aniambia, nani anitaje mabaya yake hapo? Asimame Mtanzania, mwanasiasa yote anitajie mabaya ya Professor J. Kwa nini mnasambaza mauti? Tunaenda kugeuza. Mliotamka kifo juu yake kiwe juu yenu. Patamu hapo. Patamu hapo.
Yes.
Patamu hapo. Nataka tuonyeshe hilo jambo. Na nyinyi ambao mmetangaza msiba juu yake, msipokuja kutubu. Haleluya.
Amen.
Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda nyumbani mwenu. Watumishi wa Mungu, tumwombee, tufute ile roho ya msiba, roho ya mauti iliyotamkwa kwake. Twende mbele za Bwana.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya Profesa J ambaye Bwana ni mtumishi Yesu. Tunasimama kinyume na kila matamko ya mauti, matamko ya misiba, tunayakata kaskazini, magharibi, kusini, mashariki. Tunateketeza roho zote ambazo zimetamkwa ili kuleta mauti. Tunamvua lile vazi la mauti Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, tunamkabidhi kwako Profesa J. Mungu mbariki, Mungu mtetee, Mungu mpiganie, weka uzima, weka afya. Tunamvua lile vazi la mauti alilovikwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatangaza ushindi, tunatangaza baraka, tunatangaza uzima, tunakataa roho ya mauti kwa Profesa J.
Iliyoandaliwa katika jina la Yesu. Itakuwa salama katika jina la Yesu. Kila aliyenena mabaya, alionena roho ya mauti
Na yageuza, maana sisi nguvu yetu ni kugeuza, nami nageuza roho ya mauti iwaendee yeyote aliyemnenea, nageuza hiyo roho ya mauti juu yao kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunapandikiza uhai, nguvu na mamlaka katika jina la Yesu.
Neema yako mfunike. Amen.
Tumalize, niwaambie wana ndugu, familia ya Profesa J, tunaye Mungu. Sisi watumishi ambao mtujui huko tunatukanwa sawa, lakini tuna Mungu kuliko mnaofikiria nyinyi na Mungu. Mungu vinua vinyonge na kuwaketisha pamoja na wakuu. Sisi tukiomba tumeomba na Mungu anatenda, hata Mungu anaponya. Kwa kusema hayo, asanteni sana waandishi wa habari. Mungu wa mbingu awabariki. Sasa ni kipindi cha sadaka kwa waandishi wa habari kutoa sadaka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Karibuni kwa sadaka zenu.
Waandishi wa habari tuna sadaka. Hakuna hata mmoja. Onyesha laki.
Mbarikiwe sana.
Hii kongi kabisa mwanangu.